Katika uwanja wa Kaitaba huko Kagera, Dar es Salaam Young Africa wanashuka dimbani kwa kabili Wanankurukumbi almaarufu kama Kagera Sugar katika mchezo wa viporo, moja ya michezo iliyosalia baada ya kusimama kwa ligi kuu kupisha mechi za kimataifa huko nchini Ivory Coast. Na saizi nipo na moja mashabiki nguli kabisa wa Dar es Salaam Young Africa, anaenda kuangazia mchezo huu ni kwa namna gani Dar es Salaam Young Africa inavyoweza ikaondoka na matokeo hapo katika uwanja wa Kaitaba. Aisee, mambo vipi?
Sawa kabisa.
Fresh kabisa.
Niko poa kabisa.
Unauangazia vipi mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Kagera Sugar Wanankurukumbi?
Of course, naweza nikasema mchezo dhidi ya Kagera Sugar na Yanga ni mchezo ambao Kagera Sugar ni mwenyeji. Na tunapozungumza mchezo wa Kagera Sugar na Yanga tunazungumzia ni mechi ambayo ni mechi dhidi ya Yanga na Fred Felix Minziro na ni mechi dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo mwalimu Gamondi ana kazi kubwa sana ya kufanya hii leo ili kuhakikisha kwamba zile pointi tatu wanaondoka nazo mkoani Bukoba kurudi nazo Dar es Salaam. Tunaposema Kagera Sugar ni timu ya aina gani? Kagera Sugar ni timu ambayo mpira wake upo chini. Ni timu ambayo ina viungo wazuri, kina Yusuf Dunia Lwenge ni wachezaji ambao wana experience muda mrefu kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanaweza wakawapa pia challenge safu ya ulinzi ya kiungo ya Yanga ambao ipo na kina Khalid Aucho, kina Pacome Zouzoua pamoja na wengineo. Kwa hiyo tunaposema namna mchezo utakavyokuwa, mimi naona kabisa sisi wana Yanga lazima mechi tushinde, kwa sababu tunajua falsafa ya mwalimu wetu, tunashambulia kwa kasi. Washambuliaji wapo, wengine wamesajiliwa wapo kama Joseph Guede. Kwa hiyo tunaamini kabisa ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini kwa upande fulani Yanga watakuwa na percentage kubwa ya kushinda kulingana na kikosi ambacho kina quality kubwa kuliko cha Kagera Sugar.
Lakini Dar es Salaam Young Africa kuna baadhi ya nyota ambayo inaenda kwa kosa, akiwemo beki the kapteni Mwamnyeto pamoja na moja ya mabeki ambao wamefanya vizuri sana kule AFCON. Hapa namzungumzia Baka. Unaonaje kutokuwepo na hawa wachezaji? Na tunaangalia katika safu ya ulinzi anaenda kuanza Jobu pamoja na beki yule ambaye amecheza sana kule nanili Fredi ya, ambaye hawana pacha zuri, yani hatujaona katika mchezo wote hawa watu wakianza kwa pamoja. Huoni kama hii hapa inaweza ikawa ni sababu ya Kagera Sugar kupenya kirahisi ngome ya Yanga?
Tunapozungumza swala la Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Baka, tunazungumzia mabeki bora nchini kwa sasa na kwenye ligi yetu pia, kwa sababu tukiangalia vimo vyao ni watu ambao wanaendana, ni watu ambao wanaipatia changamoto safu ya ushambuliaji ya timu pinzani yoyote ile. Hata kwenye Africa Cup of Nations AFCON tumeona pia hicho kitu kwamba kimo chao pia kinakuwa kinawasaidia. Kwa wanapokosekana katika mchezo huu, tunaye Fred ambaye pia ameonyesha kiwango kizuri kwenye Mapinduzi, ndio. Lakini pia tunaye Dickson Job ambaye pia alikuwa AFCON, lakini baada ya kurudi naona mwalimu kwa kuwa kutumika sana AFCON, ameona katika mechi hii anaweza akacheza vizuri. Kwa kulingana na timu pinzani ya Kagera Sugar, sidhani kama itakuwa changamoto sana kwa Gift Fred pamoja na Dickson Job kucheza pacha pale katikati, katika eneo la ulinzi. Sioni kama itakuwa shida sana kwa sababu ni wachezaji ambao wana uzoefu, ni wachezaji ambao ni international. Isingekuwa kuto kuwepo kwa kuto kupata nafasi katika kikosi cha Yanga, Gift Fred alikuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo tunaamini mchezaji mzuri, lakini pia Gift Fred yupo kwenye tuzo ya kuwania mchezaji bora wa mwezi pale Yanga. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mchezaji ambaye anaweza akafiti mahitaji ya mwalimu Miguel Gamondi.
Kwa hiyo moja kwa moja unaipa Yanga asilimia ngapi za ushindi katika mchezo huu hapa wa leo?
Kama kawaida yetu sisi wananchi hatuna bovu, hatufeli, tunajua kabisa mimi naipa asilimia labda 65 Yanga kushinda.
Na kama yani wewe ukapewa nafasi ya kocha, panga kikosi chako.
Mimi unajua mimi mwenyewe nadhani ni kipala tu ndicho ambacho hakinakosekana. Mimi ni Miguel Gamondi mtupu. Kwa hiyo mimi nadhani kabisa ningeanza na goalkeeper Msheri, kijana ambaye ameonyesha kiwango kizuri sana kwenye misimu hii miwili ambayo amesajiliwa na Yanga katika dirisha dogo la 2022. Kwa hiyo tunaona kwangu mimi ataanza pale upande wa kulia, ataanza Yao Kouassi. Nadhani ni beki ambaye pia ni mzoefu. Kushoto ataanza Lomalisa, hapa katikati kama ambavyo tumekwisha kusema Gift Fred pamoja na Dickson Job ni pacha ambao kwangu mimi itakuwa nzuri kwa sababu wote wana energy, sio kama wana vimo sana, lakini energy yao itawasaidia Uwezo kukaa pale. Kiungo cha chini nitamweka Mudathir Yahya, najua alitumika kwenye Africa Cup of Nations AFCON, kwenye kombe ya mataifa ya AFCON ataweza kukaa pale pamoja na Khalid Aucho katika eneo la kiungo namba 8 pale. Lakini upande huu kushoto nitamweka Maxi, huku kulia nitamweka Pacome. Watakuwa na switch. Sio kwamba atastiki muda wote kukaa kule au Pacome atakaa sana huku, atakuwa na switch, lakini watu ambao watakuwa wanaingia ndani kwenye mfumo wa 4-4-2. Kwa pale mbele nitamweka Joseph Guede leo. Ataanza pale.
Kwa nini Joseph Guede wakati una kina Mzize ambao wameonyesha chachu kubwa sana?
Kwanza kabisa Mzize of course ni mshambuliaji mzuri, lakini kwa mimi siwezi kuanza naye. Ningeomba nianze na Joseph Guede nione. Of course nimejaribu kupitia baadhi ya video za marejeo yake ya mazoezi. Anaweza na, lakini pia tuliona timu aliyokuwa kule ya Australia ni mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha kiwango pia, japokuwa kupata nafasi sana, lakini kwangu mimi nitampa priority leo ya kwanza.
Ya kwanza.
Yeah.
Bana, wewe mtazamaji wa CAF TV, tulikuwa tukiangazia mjadala mfupi kuhusiana na Dar es Salaam Young Africa leo wakishuka dimbani dhidi ya Kagera Sugar, na hiyo ndio baadhi ya ufafanuzi mfupi kutoka kwa moja ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, huku akitaja kikosi chake ambacho leo kama yeye akiwa Miguel Gamondi ni moja kwa moja anaenda kukianzisha. Joseph Guede, mshambuliaji mpya wa Dar es Salaam Young Africa, yeye kamweka kama mshambuliaji wa mwisho pale. Lengo ni kuona nini alichonacho. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.